Unachosema ni kwamba mwenyekiti wangu hana haki ya kutaka kuwa rais. Hiyo haiwezi kawa sawasawa, hiyo haiwezi kawa, na mimi nataka, na hiyo ni sawasawa kwa chama chetu, kwa katiba ya chama chetu, kwa katiba ya nchi yetu na matatizo yake yote.
Lakini wewe hutaki. Naam.
Mtu yeyote kutaka kuwa rais au mbunge au diwani au kiongozi mwingine yeyote sio shida, sio kosa la jinai, hakatazwi. Kwa hiyo swala sio mwenyekiti wako anataka urais na wewe unataka. Kwani hakuna taratibu za chama za kuamua mambo haya? Taratibu zipo, tuna taratibu, tuna katiba ya chama, tuna kanuni za kuhakikisha kwamba mgombea urais anapatikanaje, wagombea ubunge wanapatikanaje. Tutaenda na hizo. Ukisema anaweza kuninyang'anya, maana yake ni kwamba unasema hiyo haki ni mali yangu. Hapana.
Naona hutaki kukosea mwenyekiti wako.
Hapana.
Naam.
Fursa ya kugombea urais sio mali binafsi ya Tundu Lissu, kama ambavyo sio mali binafsi ya Freeman Mbowe, sio mali binafsi ya mtu yeyote. Ni haki ya wanachama wa Chadema. Kama wanachadema wanafikiria kwamba Freeman Mbowe atawavusha kwenye hili pori hili la Samia Suluhu Hassan, kama wanaamini hivyo, wakimpa hiyo fursa atakuwa hajaninyang'anya mie, amepata dhamana ya wanachama. Kama wanachama hao hao wakisema kwamba hili pori hili linahitaji msimamo wa Mheshimiwa Lissu, wakanipa hiyo dhamana, sitakuwa nimemnyang'anya Freeman, sitakuwa nimenyang'anya mwanachama mwingine yeyote, nitakuwa nimepata dhamana, imani ya wanachama wangu. Kwa hiyo sio ugomvi. Na la mwisho kwenye hili, sisi Chadema tumejenga ka utamaduni kazuri tu, nafikiri katika miaka 20 ya kugombea urais hatujawahi kufanya hiyo dhamana ya kugombea urais kuwa ya mtu fulani.
Kwa hilo hilo suala la ridhaa ya wananchi, unapoangalia katika bunge la Tanzania wakati huu, nafikiria kuna wabunge 4 wa ACT Wazalendo na hata wabunge wanatoka visiwani Zanzibar, na nafikiria Chadema mna mbunge mmoja ambaye amechaguliwa. Sasa huu upungufu wa wabunge wa upinzani na wakati mnaelekea katika uchaguzi mkuu ujao, mnafanyaje ili namba hii idadi iongezeke? Kwa sababu wakati ule mwingine upinzani ulikuwa na wabunge karibu 90.
Hali iko hivyo ulivyoielezea na haujakosea, kwa sababu ya uchafuzi wa uchaguzi mkuu wa 2020. Hao wabunge wanne mmoja uliowasema wa upinzani, hao ni zawadi za Magufuli. Zawadi za Magufuli. Hao sio stahili yetu. Unanifahamu? Hakukuwa na uchaguzi, kulikuwa na uchafuzi.
Lakini tume ilitangaza kwamba uchaguzi.
Na kwenye ndio tume ni wale wale. Ni wale wale ambao mpaka sasa hawajatangaza matokeo ya rais. Sheria inasema baada ya uchaguzi mkuu tume itangaze rais amepata kura ngapi katika kila jimbo la nchi. Hawajatangaza mpaka leo, kwa sababu ni tume ya Magufuli, ilikuwa tume ya Kikwete wakati Kikwete akiwa rais, na sasa ni tume ya Samia. Kwa hiyo tume kutangaza hakufanyi halali ya hicho wanachokitangaza. Wanatangaza Kwa sababu wanatakiwa watangaze. Unanifahamu? Na nyie kipindi fulani mlikuwa na tume nyie ya uchaguzi. Mwaka 69 Mzee Jomo Kenyatta aliambia tume ya uchaguzi, futa wagombea wote wa upinzani. Kwa mambo ya Tanzania na nyie wa Kenya mmeyapitia. Sasa kwa hiyo shida iko hapo. Shida ipo kwenye mfumo wa uchaguzi ambao unadhibitiwa na rais aliyeko madarakani na chama chake. Mwaka ujao Samia anaenda kuwa mgombea na atagombana na wagombea wengine kama kina Lissu, kama nitakuwa nimepata dhamana au na wengineo, huku waamuzi wa huo ugomvi wakiwa watu waliowateua yeye, watu wanaoweza kuwaondoa kazini yeye. Mtendaji mkuu wao, mkurugenzi wa uchaguzi, yule wa Kenya mlikuwa mnamuita nani?
Chebukati.
Chebukati wetu ni mteule wa Samia, na wengine wote ni wateule wa Samia. Wanaotangaza matokeo ya uchaguzi kwenye majimbo kule ya uchaguzi wote ni wa Samia. Kwa hiyo katika mazingira hayo unaweza ukafikiria tu, ukatumia akili tu ya kawaida ya kibinadamu, kutakuwa na nini hapo? Yakitokea ya 2020 dunia itashangaa. Nyie majirani zetu wa Kenya mtashangaa, na sisi wala hatutashangaa. Hatutashangaa kwa sababu mfumo wetu wa uchaguzi ni mfumo ambao sio mfumo huru, ni mfumo unaodhibitiwa na rais aliyeko madarakani na chama chake.